A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi makhtalafa almalawan wa ta'aqqaba al-asran wa karra aljadidan wastaqbala alfarqadan wa baligh ruhahu wa arwaha ahli baitihi minni attahiyata wassalam. Wapenzi watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Kama ilivyo ada, tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uzima, afya na uwezo wa kukutana tena, hii ikiwa ni awamu yetu ya 19. Kumbuka mada yetu ni kuhusu itikadi au akida za Kiislamu. Tupo katika kipengele cha pili ambayo ni nubuwa au utume. Katika awamu iliyopita tulizungumza kuhusu sifa ambazo zinamfanya mtu atambue mtume wa uhakika ni nani na mtume wa uongo ni nani. Tulitaja vitu kama miujiza na masharti yake sita. Tukaongea kuhusu dalili ya pili ambayo ni kukiri kwa nabii mwingine kwamba mtu fulani ni mtume. Tatu ilikuwa ni ukamilifu wake katika tabia na umbo. Na nne ilikuwa ni kuhusu kwamba awe ni maasumu, yani hana uwezo wa kufanya dhambi wala kukosa. Sasa tumefika katika ya tano ambayo tunaita ilm laduni. Ilm laduni ni nini? Hii ni elimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa mitume na mitume vile vile wamewapa maimamu. Tutakapofika kwa maimamu tutaona jambo hili la ilmu laduni bado lipo. Kwa hivyo hii ni elimu ya kupewa na Mwenyezi Mungu. Ni elimu ambayo sio kama yetu sisi kwamba lazima twende sehemu tukafunzwe, lazima twende mashuleni tukafunzwe au tumuone mwalimu ili atufunze. Ilmu laduni ni elimu ambayo Mwenyezi Mungu anampa mtume wake, Mwenyezi Mungu anampa imamu wake kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuongoza wanadamu wengine panapo masuala ya kidunia na masuala ya kiahera. Swali letu la kwanza ni kwamba vyanzo vya elimu ya mitume ni nini? Moja ni wahi. Elimu ya mitume ni kwamba inatokana kwamba Mwenyezi Mungu anawatumia wahi, ujumbe wake unafikia kwa kupitia malaika au kwa njia za ndoto. Kwa hivyo hii ni chanzo moja ya elimu yao. Chanzo cha pili ni uhusiano wao na ulimwengu wa pili. Hapa tunakusudia kwa mfano, Bwana Mtume alikwenda Miraj, na katika hii safari pazia nyingi sana ziliondolewa. Aliporudi alihadithia Waislamu ni vipi aliona huko, ni vitu zipi ambazo alizishuhudia. Kwa mfano, alikuwa anatuambia hali ya watu ambao ni wazinzi inakuwaje katika siku ya Kiyama, hali ya watu ambao ni ndumakuwili inakuwaje katika siku ya Kiyama. Je, ni adhabu zipi watakuwa wakizipokea watu wasengenyaji? Ni adhabu zipi watu watakuwa wakipokea wale waliokuwa wakiiba, waliokuwa wakiua na kadhalika. Kwa hivyo uhusiano wake huu na ulimwengu wa pili pia ni chanzo cha elimu. Alienda kama hajui, lakini amerudi ana elimu chungu nzima. Chanzo cha tatu au njia ya tatu ya kumfikishia elimu mtume ni kupitia Ruhul Qudus, Jibril. Kuna wakati hamletei wahi, lakini huwa yupo pamoja naye. Kuwepo naye pamoja, bila shaka watakuwa wakiongea mambo ambayo yatakuwa na faida. Anampa elimu mbalimbali. Kwa mfano, wakati ambapo Imam Hussein alayhi salam, mjukuu kipenzi wa Bwana Mtume, alipozaliwa, malaika walishuka kwa ajili ya kwenda kumsabahi. Walishuka wengine kwa ajili ya kumpa pongezi Bwana Mtume kwa kupata ujio wa huyu mjukuu wake. Jibrail naye alikuwa ni miongoni mwa hawa malaika ambao walikuwa wanashuka. Alipofika pale Jibrail kwa Bwana Mtume akamwambia kuna malaika kwa jina la Futrus ambaye anaomba kwa kupitia utukufu wa Imam Hussein alayhi salam Aweze kumwombea tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya maongezi haya sio wahi tena. Hapa sio mambo ya kwamba Mwenyezi Mungu ametuma desturi mpya, kwamba Mwenyezi Mungu anatuma maelezo mapya. La, hapa ni maongezi tu ya kawaida, lakini yanamzidishia nani elimu? Bwana Mtume. Sisi tunaposikia visa kama hivi vinatuzidishia nini? Elimu. Hii ni njia ya tatu. Njia ya nne ni ipi? Urithi. Tunaambiwa kwa mfano katika Qur'an, wawaritha Suleimanu Dauda, na kwamba Suleiman akamrithi Daud. Wote hawa ni mitume, lakini kuna mmoja amerithi kutoka kwa mwingine. Swali ni kwamba amerithi kipi? Amerithi elimu. Na tunapoangalia Bwana Mtume wakati alipofariki, naye elimu yake nani alirithi? Ni Imam Ali alayhi salam aliyerithi. Imam alipofariki nani alirithi? Ni Imam wa pili, Imam Hassan alayhi salam. Kwa hivyo imamu baada ya mwingine anarithi kutoka kwa nani? Imam aliyemtangulia. Hivyo hivyo na mitume pia walikuwa wakirithi kutoka kwa mtume na mtume mwingine. Kwa hivyo hizi ndizo njia ambazo mitume wanapata elimu yao. Kuna wahi, uhusiano wao na ulimwengu wa pili kama miraji ya Bwana Mtume, kuna Ruhul Qudus na urithi. Tuende kwa njia ya tano. Kumbuka tulikuwa tunazungumza kuhusu njia ambazo zinamfanya mtu atambue kwamba huyu ni mtume wa uhakika. Ni kwamba kuwa mbali na vitu vinavyosababisha watu kuwachukia au kuwaepuka. Moja katika hizi vitu ni kuwa na tabia mbaya. Mtu yoyote mwenye tabia mbaya katika jamii huwa hapendwi. Mtu yoyote mwenye sifa ambayo ni mbaya katika jamii huwa hapendwi. Sasa hawa mitume, ukitaka ujue kwamba huyu ni mtume, ni kwamba hakuna kitu ambacho atakuwa nayo au hakuna tabia ambayo atakuwa nayo ikasababisha watu wamchukie au watu wamwepuke, watu wawe mbali na yeye. Hii ni kitu ambacho hakiwezekani kwa mitume wetu. Tumemaliza njia ambazo zinatumika ili kuwajua mitume wetu. Njia ya kwanza ilikuwa ni nini? Miujiza. Kwa hivyo tunaingia sasa katika hili swala. Bwana mtume wetu alikuwa na miujiza zipi? Tutaziangalia moja baada ya nyingine. Mojawapo ni kusema mambo katika siku ya usoni, yaani kusema mambo ambayo yatatokea katika siku zijazo. Kwa mfano, aliashiria namna ambavyo Ammar Yasir atakavyouliwa. Vile vile alisema kwamba Bibi Zahra alayha salam ndiye atakayekuwa mtu wa kwanza katika watu wa nyumba yake kumfuata, yani kufariki dunia. Hiyo ni moja. Kulikuwa na miujiza mingine ambazo kuna vitabu vinasema kwamba vilifika hata 3,000, lakini sisi tumetajiwa chache sana. Kwa mfano, Bwana Mtume kuongea na mti, Bwana Mtume kuongea na wadudu. Hizi zote ni mifano mengi sana katika nini? Miujiza ambazo alizitekeleza Bwana Mtume. Kuna ile kupasua nini? Mwezi. Mwezi ukagawika vipande viwili. Hii pia ni nini? Miujiza. Muujiza wake mkubwa ni upi? Muujiza wa Qur'an. Hakuna muujiza ambao umebaki hadi siku ya leo kama nini? Muujiza huu wa Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadha balaghun linnasi waliyundharu bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahidun waliyadhakkaru ulul albab.
Tunajiuliza ni sababu zipi zinatufanya kwamba tutambue mtume wetu wa mwisho alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yaani huyu bwana mtume alikuwa na sifa zipi ambazo zinamtenganisha yeye na watu wa kawaida?
Moja ni akhlaki yake njema. Kama tulivyoashiria, Mwenyezi Mungu alimsifu kwamba yeye ana akhlaki njema mno. Alikuwa ni mtu mwaminifu kiasi cha kwamba hata wale Makureshi ambao walikuwa ni makafiri walikuwa wanampa amana ili Bwana Mtume awahifadhie. Hebu angalia, yani wewe humwamini mtu, wewe ni kafiri, huyu ni Muislamu, lakini kwa kuwa ana tabia ya uaminifu unachukua amana yako, iwe ni fedha, iwe ni dhahabu, unampa ili akuhifadhie, na mwisho wa siku ni kwamba atakurudishia bila mapungufu. Tabia ya uaminifu ni tabia ambayo tunapaswa sisi kama Waislamu au hata wanadamu wa kawaida kujifunza. Sio Waislamu tu, mtu anapokuamini muamini. Na ndiposa unaona kwamba katika sifa za mtu mnafiki ni ipi? Ni kwamba anapozungumza anadanganya, na unapomwamini anafanyaje? Anakiuka. Na anapotoa ahadi anavunja nini? Ahadi zake. Sasa jambo la uaminifu ni jambo ambalo limetoweka katika jamii zetu. Hakuna uaminifu baina ya wanandoa, huyu anadanganya, hakuna mkweli. Hili ni jambo la kusikitisha. Jamii yetu inapaswa iundwe na misingi kadhaa, mmojawapo ikiwa ni nini? Uaminifu. Kuwe na uaminifu baina ya kiongozi na wale wanaoongozwa. Kuwe na uaminifu baina ya mwalimu na wanafunzi, baina ya shekhe na wafuasi wake. Uaminifu unapotoweka, uaminifu unapopotea, basi hapana tena maendeleo yatakayopatikana katika nini? Ile jamii. Katika nyumba ambayo uaminifu hamna, kwamba baba mwenye nyumba anapoacha fedha za chakula kwa mfano, kukakosekana uaminifu, ni kwamba hata siku inayofuata hawezi akawacha hela. Kwa hivyo uaminifu katika nyumba ni jambo ambalo ni la msingi mno. Likikosekana, hata penzi na mahaba yanafanyaje? Yanatoweka. Kwa hivyo wale ambao wana mapungufu au wana udhaifu katika hili swala la uaminifu, basi kuanzia leo wawe ni waaminifu. Nasi pia ambao ni viongozi wa kiroho wa jamii tuwe waaminifu. Wafuasi wetu wanapotuamini, basi tusivunje uaminifu wetu kwao. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili linalotambulisha kwamba mtume wetu wa mwisho alikuwa ni mtume wa uhakika ni kwamba siku zote watu huathiriwa na mazingira wanayoishi kwa njia moja au nyingine. Lakini mtume wetu aliishi miongoni mwa watu majahili kwa muda wa miaka 40, lakini ameleta mapinduzi makubwa ya kielimu. Je, jambo hili bila msaada wa Mwenyezi Mungu unawezekana? Bila shaka haliwezekani. Mtu anaathiriwa vipi na mazingira? Unapata mtu ana tabia ya udokozi. Ukifuatilia unaona kwamba ameishi katika mazingira ambayo swala la udokozi ni swala la kawaida sana. Unaona mtu ni kijana barobaro, ana nguvu, lakini ni jambazi sugu. Ukifuatilia mazingira ambayo amelelewa, unakuta kwamba swala la uwizi lilikuwa ni swala la kawaida sana. Mtu ni katili, haogopi kumwaga damu, haogopi kudhulumu. Fuatilia mazingira aliyoishi, unapata kwamba swala la kuua, kumwaga damu lilikuwa ni jambo la kawaida. Kwa hivyo ameathiriwa na ile mazingira ambayo ameishi. Mtoto anakuwa mkubwa, anaoa, anakuwa ni mpigaji, anampiga mke wake, anawapiga watoto wake kama vile ni wezi. Unapofuatilia mazingira ambayo amelelewa, unakuta kwamba hata baba yake alikuwa akimpiga nani? Mama yake mzazi. Kwa hivyo amekuwa akiona, aha, kumbe wanawake ni wakupigwa, kumbe mama hana thamani yoyote katika nyumba, basi nami pia nitakapooa hali itakuwa ni hii. Kwa hivyo mtu anaathiriwa kwa njia moja au nyingine. Kwa upande wa pili, familia ambayo ina wasomi, baba ni msomi, mama ni msomi, kuna asilimia kubwa kwamba na hata huyu mtoto atakuwa nini? Msomi, mpenda masomo, mpenda elimu. Anaathiriwa na ile mazingira ambayo anaishi. Tunaporudi kwa Bwana Mtume ni kwamba aliishi katika maisha ambayo amezingirwa na watu majahili.
Watu majahili kiasi kipi? Nitakupa mfano moja. Hawa walikuwa ni watu majahili kiasi cha kwamba mtu anapopata mtoto wa kike, baba alikuwa anafanya nini? Anamfukia ardhini akiwa hai. Kuna ujahili zaidi ya hii? Leo hii ukisema utembee duniani, kuna ujahili utapata zaidi ya hii? Kwa nini walikuwa wakiwafukia wanao wa kike wakiwa hai? Wanasema kwamba ilikuwa ni aibu, kwamba eti wewe umepata mtoto wa kike ni aibu. Mtu alikuwa akipata mtoto wa kiume anaona kwamba yeye ndio jabari. Kama Waswahili wanavyosema, vijana wanapenda kusema kwamba ameleta jembe. Kwa hivyo akipata mtoto wa kike inakuwa ni aibu, anafanyaje? Anamfukia. Je, kuna ujahili zaidi ya hii? Bwana Mtume ameishi katika mazingira kama haya, lakini hakuruhusu mazingira yale yamwathiri. Amekuja akaleta mapinduzi ya ajabu, mapinduzi ya kielimu na kisayansi ya kiajabu. Huyu ndio Bwana Mtume. Sifa hii inatuonyesha kwamba hakuwa ni mwongo. Huyu kwa hakika ni mtume aliyeteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ni lipi? Kujitolea kwake katika mazingira magumu kunathibitisha utume wake. Kwa mfano, kwenda vitani hali ya kuwa anajua idadi yake ni kidogo kuliko idadi ya Makureshi. Anaenda kupigana na makafiri. Mara ya kwanza katika vita vya Badr, idadi ya Waislamu ilikuwa ni ngapi? Kidogo sana, kidogo sana. Kuna baadhi ya historia inasema kwamba walikuwa ni 313, lakini wanaenda kupigana na jeshi ambalo lina watu zaidi ya 10,000. Hata wewe mwenyewe ukiangalia tu kwa mahesabu tu ya rahisi rahisi, haiwezekani watu 313 wakasimama dhidi ya watu 10,000 kupigana. Ni jambo ambalo kwa mahesabu ya haraka haraka huwezi ukaenda mbele na hiyo vita. Lakini kwa kuwa aliamini kwamba Mwenyezi Mungu ameniamrisha niende nikapigane jihadi na kwamba ameniahidi atanipa msaada, akafanyaje? Akatoka, wakaenda vita vya Badr na akarudi na ushindi. Huyu ndiye mtume wetu. Hii ni sifa ambayo inatueleza huyu hakuwa ni mtume wa kujituma mwenyewe, bali aliteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ni magumu, lakini harudi nyuma. Maadamu amri ni ya Mwenyezi Mungu, tunakwenda mbele. Swala la nne, mara nyingi watu walijaribu sana kumuua Bwana Mtume. Alijeruhiwa katika mji wa Taif, walimpiga mawe, lakini hakurudi nyuma. Aliendelea kufanya tablighi, kueneza dini ya Mwenyezi Mungu. Hii yote inaonyesha kwamba huyu hakuwa ni mtu mwongo. Lao angekuwa ni mtu wa kawaida ambaye hajateuliwa na Mwenyezi Mungu, angekuwa ameshawacha kufanya tablighi. Kwamba wewe uende sehemu ukapigwa mawe, damu ikawa inakuvuja hadi viatu vikawa vimeloa damu, je, utawacha ama utaendelea? Kama ni mwongo, bila shaka utarudi nyuma. Lakini huyu kwa kuwa alikuwa ni mtume wa ukweli, akaendelea kufanya tablighi. Huyu ndio mtume wetu. Katika zama zake kuna watu walijitokeza waongo wakijisifu kwamba wao nao pia ni mitume. Kwa mfano, kuna ambaye alikuwa anaitwa Musailama Kadhab. Musailama mdanganyifu, mwenye kudanganya watu. Musailama aliambiwa aonyeshe muujiza wake kama kweli yeye ni mtume. Akaambiwa kwamba kuna kisima hapa hivi. Bwana Mtume alikuja akaambiwa kwamba hichi kisima kilikuwa na maji, lakini bahati mbaya saizi kimekauka. Bwana Mtume akaonyesha muujiza wake. Alifanya nini? Alikitemea mate kile kisima, na mara ghafla binvu maji yakaanza kutoka. Maji yakaja mpaka watu wakanywa, na ikawa ni kisima imebaki pale. Baada ya muda maji yakawa yamepungua kwenye kile kisima. Yaani maji ipo, lakini ipo chini sana, kuifikia ni shida. Watu wakamwambia Musailama, wewe ambao unajidai kwamba ni mtume, basi nawe onesha muujiza wako. Mtume alikuja akatema mate, Na kisima kikajaa maji. Nawe pia onesha kipaji chako. Angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu. Musailama alitema mate kwenye kile kisima, lakini kilitokea kipi? Badala ya maji kuja, hata yale maji madogo yaliyokuwa yamebaki yakakauka, yakatoweka kabisa, kukawa kumekauka. Hii ilidhihirisha nini? Kwamba huyu Musailama hakuwa ni mtume, bali alikuwa ni nani? Mtu mwongo. Kwa hivyo hivi ndio sifa ambazo tunapaswa tuvitambue, tujue kwamba mtume wetu alikuwa ni nani, na je, ni sifa zipi ambazo zilimtambulisha kwetu kwamba huyu ni mtume wa hakika na wala sio mtume wa kujiteua yeye mwenyewe, kwamba huyu sio mtume wa udanganyifu. Wapenzi watazamaji, tumefikia mwisho wa awamu yetu, na Mwenyezi Mungu akipenda tutaendelea katika awamu ijayo. Tunahitimisha kwa kusema wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mukhtasari ya masomo ya akida za Kiislamu, darsa ya 19. Sifa ambazo zinamtofautisha mtume na mtu kawaida. Sifa ya tano, elimu laduni. Elimu ambayo Mwenyezi Mungu amewapa mitume. Njia ya kupata elimu hii ni kwa kupitia Miraj, kupitia wahi, kupitia malaika Jibrail, kupitia Ruhul Qudus na kwa kupitia urithi. Sifa ya sita, kukaa mbali na mambo yanayochukiza. Sifa zingine ambazo zinamtofautisha mtume na mtu kawaida ni kuwa na tabia njema, mkweli, uaminifu, kujitolea.